Baba, ninakutukuza peke yako. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu wa nyakati zote. Katika damu ya Yesu tunakuabudu e Bwana. Ninakutukuza asubuhi ya leo. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu peke yako. Asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya uweza wako. Wewe umekuwa tumaini letu Bwana, wewe umekuwa kimbilio letu Bwana, wewe umekuwa ngome yetu Bwana, wewe umekuwa msingi wetu ulio imara. Umetuamsha tena asubuhi ya leo, umetupa tena neema hii. Mungu wetu tunakuadhimisha, Mungu wetu tunakutukuza, Mungu wetu tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua peke yako. Pokea sifa na heshima, pokea shukurani e Bwana, katika damu ya Yesu. Pokea shukurani, pokea utukufu, pokea shukurani, pokea utukufu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunajiweka wakfu e Bwana kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Hii ni asubuhi mpya e Bwana ambayo wewe umetupa, nasi tunakutumaini wewe, nasi tumekukimbilia wewe ili tusiaibike milele. Tuonyeshe mema yako Bwana asubuhi ya leo, tuonyeshe fadhili zako e Bwana, tuonekanie tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako ziwe pamoja nasi, rehema zako ziwe juu yetu, rehema zako ziwe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Kuchukua hatua kimkakati ili kupokea badiliko la kiroho linalopelekea au litakalopelekea badiliko la maisha yako kiujumla. Nehemia sura ya 6 mstari wa 11 anasema, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama mimi nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Unaona, anasema akiwa kama mimi nilivyo, maana yake kuna namna alijitambua, alijielewa. Na unajua kwa nini hakuingia hekaluni? Kwa sababu nabii alienda kumtabilia alikuwa amelipwa, ameajiriwa. Angalia mstari wa 12 na 13. Endelea mstari wa anasema, nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu, nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Mstari wa 13 anasema, kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope nikafanye hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishitumie. Unaona, kumbe paka mtumishi anaweza akaongwa ili aje kukutabilia kisicho cha kweli, lakini ukijitambua hakuna mtumishi atakaye kuvuruga. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiwekeza kwenye kujitambua we ni nani, sio rahisi mtu kukuvuruga, kwa sababu unaelewa wewe ni nani, unaelewa kabisa wewe ni nani, sio rahisi mtu kukuvuruga. Amen, amen. Na ndio maana nikasema wekeza kwenye kujitambua, mimi ni nani. Ujitambue kiroho. Kwa mfano, unaweza kukutana na maandiko kama vile Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Unasemaje? Unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, si ndio? Tazama ya kale yamepita, si ndio? Yamekuwa mapya. Kwa hiyo unagundua kwamba kumbe mimi ni kiumbe kipya nikiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo lazima ujitambue wewe ni nani katika Kristo. Mimi ni nani? Amen, amen. Mimi ni nani? Kule kujitambua wewe ni nani, tayari kuna vitu utakuwa na uwezo wa kuvikataa hata kama mtu hajakwambia kataa. Utakuwa na uwezo wa kusema mtu kama mimi hawezi kufanya hiki, mtu kama mimi hawezi kuonewa hivi, kwa sababu umejitambua, na utakuwa na uwezo wa kusema kutokea ndani. Sasa angalia, na kuna vitu vingine utakuwa na uwezo wa kuvikataa hata kama unaletewa, unasema mimi siwezi kupokea hiki, siwezi, siwezi, siwezi.
Na unajua ukishajitambua wewe, kuna maisha watu watajua kabisa huyu ni mtu wa Mungu, hata kama hujasema. Sasa leo ukienda maofisini, watu wanaogopaga hadi Bwana asifiwe. Unamsalimia mtu Bwana Yesu asifiwe, anakuambia nzuri, afu ni Mkristo. Kwa nini? Maisha yake anayoishi pale ofisini hayafanani na Bwana asifiwe, hayafanani na Bwana asifiwe kabisa. Na ukijitambua, mimi nakwambia Mungu hawezi kukuacha. Angalia kuhusu Ibrahim, Mwanzo 14 mstari wa 22 na 23. Fungua hiyo Biblia. Nazungumza kwenye kuwekeza, kwenye kujitambua. Usijisingizie kwamba unajua mwalimu, mimi nashindwa kuishi sawasawa na Mungu kutokana na nafasi yangu. Wewe ndio umekubali. Usisingizie. Angalia Abraham. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma wakati ameenda kupigana vita kumsaidia Lutu. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ehe. Anasema ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha nani? Abraham. Angalia, Abraham anakataa msaada. Fikiria we mtu anakupa msaada na umejua nia yake sio njema, kwa nini unapokea? Sasa nia ya mfalme sio kwamba ilikuwa ni mbaya, lakini Abraham alishamwinulia Mungu mikono kwamba mimi nataka nitajirishwe na wewe tu. Mtu mwingine asije akasema bila mimi Abraham asingefika hapa. Hatua ya nne unayopaswa kujichukua, na hii ni hatua muhimu sana. Hatua ya nne. Hatua ya pili nimesema wekeza kwenye kujitambua, si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Usio unapokea misaada iliyo na nia mbaya. Watu wengi wameingia mpaka kwenye vifungo. Mzee wangu anaweza akawa anajua anapoombea watu. Kuna watu unakuta kabisa kilichomfanya aingie kwenye tatizo alilonalo, kuna msaada alipokea, kuna zawadi alipokea. Wewe unayatazama kwa jicho la mwilini, kumbe ni rohoni imetengenezwa. Hivi mnafahamu kwamba kuna madeni yanaweza kufungulia mpaka roho ya mauti kwenye maisha yako? Mnafahamu hivyo? Na ukafa ukiwa mtumishi kabisa. Mnafahamu kuna nabii mmoja alikufa na akaacha deni? Mnafahamu? Na alikuwa nabii lakini alikufa akaacha deni. Mnamfahamu yule mwanamke, ili kutoka kwenye lile deni alijaribu kulilipa ikashindikana. Wakasema waje wachukue watoto. Akagundua hili deni limehusika kimadhabahu, ilibidi atafute madhabahu ya Mungu. Akamfuata nabii Elisha. Akamwambia, mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu. Unaelewa maana yake? Kwa nini anamfuata nabii Elisha? Maana yake anatafuta msaada madhabahuni. Kuna madeni mengine kama yalitengenezwa kiroho huwezi kutoboa. Unajaribu kupambana kuyalipa. Kuna madeni huwa hayalipiki kama yalitengenezwa rohoni. Na kuhakikishia hayalipikagi. Lazima utafute msaada madhabahuni. Na unashangaa kila ukipanga kwamba ngoja nipate hela nilipe hili deni, hela haziji. Usipopanga kulipa deni unapata hela. Sijui unanielewa? Ukiwaza tu kwamba hela niliyopata nikalipe lile deni, kuna jambo linatokea usiku huo huo. Unatumia ile hela kwenye jambo lingine, kwa sababu halilipiki lile deni. Na ndio maana wengine wananyang'anywa mpaka ardhi, kwa sababu walikopeshwa kimkakati. Hujaona kuna watu wananyang'anyaga ardhi za watu kwa sababu ya kukopesha? Hamjaonaga nyinyi? Mjaonaga? Lakini Wakristo mnatakiwa kuwa makini, usinyang'anye ardhi ya mtu kwa sababu ya kumkopesha. Umenisikia vizuri? Anamkopesha mtu kimkakati akijua kabisa huyu hatalipa. Ndio maana wengine ukienda madhabahuni ukipata msaada wa Mungu, ukienda kumlipa anakasirika. Kwa sababu yeye kwenye madhabahu zake alishapanga kwamba hutalipa, kwa nini umerudisha? Kwa sababu kwenye network yake ya ulimwengu wa roho hilo deni alilipiki, umewezaje kulipa? Umenielewa ninachosema? Sisemi huwezi kukopa kama ni mfanyabiashara, unaweza kukopa, lakini omba mwongozo wa kimungu. Mkubaliane na Mungu ili unapokopa Mungu aachilie msaada wa kurudisha. Na umwambie Mungu, sitaki niendelee kukopa kopa, nataka uniinue, huu mkopo univushe mahali. Mimi nakuhakikishia Mungu atakusaidia. Amen, amen. Hatua ya nne, hatua ya nne, si ndio watu wa Mungu? Hatua ya nne, na hii ni muhimu sana. Hatua ya nne, jifunze kujiambia ukweli. Yes, Lord. Hatua ya nne, jifunze kujiambia ukweli. Hapa ndio penye kazi ngumu sana, kwa sababu tunajidanganyaga. Jifunze kujiambia ukweli. Hii ni hatua ya nne.
Kwa nini ujifunze kujiambia ukweli? Sababu ni moja tu. Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni mwako. Usijidanganye. Na kwenye hii hatua kuna mambo kama manne nataka uyaone tu. Kwa sababu Mungu anapenda kweli itokayo moyoni mwako. Ni Zaburi ya 51 mstari wa 6. Daudi alijua kujiambia ukweli kutamponya. Watoto wengi wa Mungu hawajiambii ukweli. Ukitaka kupokea badiliko la kiroho, jifunze kujiambia ukweli, ukweli wa moyo wako. Usijifanye uko vizuri wakati uko vibaya. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Kujiambia ukweli, watu wa Mungu, kunafungulia mlango wa hekima ya Mungu kwenye maisha yako. Unapojifunza kujiambia ukweli kwamba hivi ndivyo nilivyo, na ukaenda mbele za Mungu kwa ule ukweli wa kwako, kwamba Mungu, mimi ndivyo nilivyo hivi. Mimi ukinitazama kwa nje, watu wakiniona wananiona vizuri, lakini ukweli wangu ni huu. Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Mungu atakachofanya, analeta hekima kwa siri, mahali ambapo watu hawaoni, ya kukusaidia kutoka hapo. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Jifunze kujiambia ukweli. Usipojiambia ukweli utajidanganya na kudanganyika. Yakobo 1:22. Utajidanganya na kudanganyika. Jifunze kujiambia ukweli ili usije ukadanganywa na kudanganyika. Kwa sababu unaweza ukajidanganya na kudanganyika, au unaweza ukadanganywa pia. Unapokuwa na watu ambao hawana sifa njema wamekuzunguka, watakudanganya. Watakwambia, yani wewe tukikutazama uko vizuri sana, kumbe wewe mwenyewe hauko vizuri hivyo. Wengine watasema wewe umebarikiwa sana, kumbe wewe mwenyewe kwa kweli ukijitazama hali yako ni mbaya. Hivi hujawahi kuona kuna watu unawatamani, lakini kiukweli wakikwambia ukweli wao utashangaa sana. Akiuza kuanzia magari alionayo, akauza nyumba alizonazo, hawezi kulipa madeni alionayo. Wengine hawajanielewa. Yaani wewe kuna mtu unaweza ukamtamani ukasema mwenzangu yuko mbali, lakini kiukweli akiuza nyumba alionayo, akiuza magari alionayo, akauza na kila kitu alichonacho, hawezi kumaliza madeni alionayo. Sasa kwa kuwa wewe nyinyi mnampamba na yeye anaanza kujidanganya niko vizuri. Kwa nini utabaki kwenye hiyo hali huvuki? Kwa kuwa hujiambii ukweli. Chukua hatua ya kujiambia ukweli. Jiambie ukweli. Sasa utawezaje kujiambia ukweli? Jambo la kwanza, tathmini kwa uaminifu. Kwa mfano nilipokuambia kupitia mazingira au sauti za watu wanaokuzunguka inaweza kukudanganya. Angalia Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33. Msidanganyike. Kwa nini Paulo alisema msidanganyike? Anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna watu ukikaa nao wataharibu tabia yako na ukadanganyika, ukaanza kujidanganya. Ulikuwa na tabia nzuri ya kujiambia ukweli, ya kuishi maisha. Unajua kuna watu wanaishi maisha feki, unanielewa? Usijidanganye. Mambo manne ya kujiambia ukweli. Jambo la kwanza, tathmini kwa uaminifu juu ya maisha yako. Ili ujiambie ukweli, jambo la kwanza, tathmini kwa uaminifu juu ya maisha yako. Jifunze kutathmini. Usitathmini maisha ya marafiki wanaokuzunguka. Wenzako wamepiga hatua, usijifanye we ni mwamba kama wao. Jifunze kwao, lakini usiige maisha yao. Wewe unaiga matumizi ya mtu ambayo mwenzako ameshavuka hatua. Unaiga matumizi yake. Usiige. Mwenzako anatumia tu akiba nyingine alizoziweka za matumizi ya ziada. Wewe ndio unatumia kwenye mtaji. Alafu unaanza kuomba Mungu, niongezee mtaji. Wewe ni wa kuongezewa mtaji kila siku. Lakini jambo la pili, jiulize kwa uaminifu, nini kinahitajika kubadilika, mimi au mazingira yangu? Kwa sababu unaweza kuwa unasema labda nibadilishe mazingira, kumbe anayetakiwa kubadilika ni wewe. Angalia vile ukipokea hela ambayo hukuitarajia, muujiza umetokea, umepata 200,000, kimuemue kinachokuwepo, unagundua sio mazingira, ni wewe ndio unatakiwa kubadilika. Jina la Yesu libarikiwe. Jambo la tatu, tambua ulipo sasa, kifikra, kihisia, kiroho na kiuchumi. Tambua ulipo, uko mahali gani. Kilichomsaidia mwana mpotevu arudi kwenye nafasi yake ni baada ya kutambua kwamba nilipo hapa ni pabaya. Kwa na wewe tambua.
Kwa jifunze kujiambia ukweli. Na moja ya kitu kimetugharimu kwenye eneo fulani la maisha yako, kimekugharimu ni kutojiambia ukweli. Kujiambia ukweli sio kujishusha kiroho. Unajiambia ukweli. Yaani mahali ambapo sio pa kupanda bajaji, tembea. Eti watu watanionaje tena nimependeza? Watu. Hilo neno watu ndio linawagharimu. Jiambie ukweli. Jifunze kujiambia ukweli. Na sio tu kujiambia mbele wewe peke yako, jiambie ukweli mpaka mbele za Mungu. Jiambie, mwambie Mungu ndio ukweli wa moyo wangu. Nisaidie. Simama kwa miguu yako. Funika macho yako, sema, Bwana Yesu, unayajua maisha yangu. Unanijua nilivyo. Unajua mahali ninapopita. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai. Unaujua ukweli wa maisha yangu. Unajua ukweli ulio ndani ya moyo wangu. Ninaomba rehema asubuhi ya leo kwenye eneo lolote ambalo nimekuwa nikijidanganya au kudanganyika au kudanganywa na mazingira na watu wanaonizunguka. Wengine wananiona niko vizuri, lakini wewe unajua kwamba kuna maeneo mengi nimekwama, siishi kwa uhalisia, siishi kwa uhalisia. Ninaomba toba asubuhi ya leo, ninaomba toba asubuhi ya leo. Nisaidie Bwana kujiambia ukweli, kujiambia ukweli, kutathmini maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa kuigiza maisha yangu, ninakataa kuwa na maigizo, maigizo ya kiroho, maigizo ya kiroho, maigizo ya kiroho, maigizo kwenye eneo la uchumi. Ninakataa kuigiza kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, e Bwana, ninaomba unisaidie kuwa mkweli, kuwa mkweli, kuwa mkweli, kuwa mkweli, kujiambia ukweli kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana unijaze maarifa, unijaze neema, unijaze akili yako juu ya kujitambua mimi mwenyewe kwenye nafasi yangu katika jina la Yesu. Haya, jiombee, jiombee, jiombee dakika moja, jiombee. Paza sauti yako, paza sauti yako. Mwambie Mungu, ondoka hapa ukiwa umejifunza kujiambia ukweli. Jiambie ukweli kwenye maisha yako, ukweli kwenye maisha ya kiroho, ukweli kwenye shughuli zako, ukweli kwenye kazi zako. Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako hao, wakina baba, vijana, wazee, wanawake, mabinti. Mungu, ninakushukuru umewaleta asubuhi ya leo. Asante kwa hekima hii ambayo unatupa ya namna ya kuishi, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako kwenye maeneo yetu, kwenye kazi zetu, kwenye shughuli zetu. Ninawaombea neema yako na kibali chako asubuhi ya leo wanapoenda kazini kwao. Bariki maisha yao, tembea nao e Bwana, wavushe kwenye maeneo mbalimbali, wape kuchukua hatua, wape kuchukua hatua, wape kuchukua hatua kwenye maisha yao katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu.